Mwambie jirani yako msamaha. Msamaha. Okay, iko hivi. Najua unapoishi kwenye maisha yako ya kila siku, changamoto, fitina, ugomvi huwa vipo na haviepukiki. Bwana Yesu asifiwe. Fitina, ugomvi, umbea na kadhalika vipo, haviepukiki. Kwa hiyo, kwa sababu haviepukiki, na wakati mwingine huwa vinatokea tu, vinatokea. Shangaa vimeshatokea, hukutarajia kimetokea. Makwazo yalitokea, hukutegemea, ila ghafla yakatokea makwazo. Kwa hiyo nataka tujifunze leo kitu kinaitwa nini? Msamaha. Haijalishi, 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 msamaha. Hasa msamaha uko wa aina mbili, lakini leo nataka tuone wa aina moja, tutauchambua, tutaendaenda ndani kidogo. Kuna msamaha wa aina mbili. Kwa hiyo leo tutatembea kwenye aina moja ya msamaha. Mungu atupaka neema, wakati mwingine tutajifunza hiyo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema kuna aina mbili za msamaha, kuna ule msamaha ambao wewe unaenda kumwomba mtu ama unamfuata mtu aliyekukosea, lakini kuna ule msamaha yeye anakufuata wewe kukuomba msamaha, kwa hiyo inabidi msamehe. Lakini kuna ile wewe kumsamehe hata kama yeye hajaja kukuomba nini, achilia msamaha hata kama yeye hajataka kuachilia nini. Naona kwa ajili ya nini ni lazima iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako msamaha. Msamaha. Sasa Mungu wakati ananipa haya maelekezo akasema ni mwaka wa kufanikiwa, na tutahubiri mahubiri yote, tutatamka baraka zote, tutatoa na sadaka zote, lakini kuna mahali hizo sadaka zako hazitafanya kazi. Kuna mahali huo mfungo wako hautafanya kazi. Kuna mahali hayo maombi ya kila siku ya jioni na asubuhi na mchana hayatafanya kazi kukufanikisha lile kusudi. Na kwa hiyo kumbe, ili uweze kufanikiwa, tunaposema ni mwaka kufanikiwa, ndani yako lazima uachilie kitu kinaitwa msamaha. Ule msamaha ndio unaenda kushughulika na hayo malengo kwako, hayo maono ulio nayo, ule msamaha unaenda kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutajifunza somo linalosema msamaha. Sasa aina ya kwanza msamaha, nimesema kuna kusamehe hata kama, andika hiyo pointi ya kwanza. Kuna kusamehe hata kama hujaombwa msamaha. Andika hiyo pointi. Kuna kusamehe hata kama hujaombwa msamaha. Hapo ndo tunapopata, hapo ndipo tutakapozungumzia sana, kwa sababu tunaishi hapa na tutaona kwa nini inabidi wewe umsamehe hata kama yeye hajataka kuja kuomba msamaha. Kwa nini umsamehe? Tutaona hapo baadaye kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 na amini sura ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Nasoma neno la Mungu nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Okay. Sasa sikiliza kitu cha msingi hapo. Kumbe Mungu Hawezi kukusikia kwa lugha nyingine, okay, hawezi kujibu maombi yako ikiwa wewe hujataka kuachilia kwa watu wengine. Kwa hiyo sharti ili Mungu asikie maombi yako, ili Mungu akujibu sawasawa na haja yako, sharti uachilie msamaha. Kwa hiyo hata kama yeye hajaja kuomba msamaha, hapa inazungumzia habari ya wewe kumfanyaje, kumsamehe mtu. Sasa ndio maana nasema hakikisha hata kama yeye hajataka kuja kuomba msamaha aliyekukosea, ila wewe umsamehe. Msamehe. Unapita akakutukana, mwambie Mungu nimemsamehe. Akakutandika ngumi, mwambie Mungu msamehe. Umeibiwa, unang'ang'ana, unang'ang'ana, haki ya Mungu hadi nikaibe, yaani hadi ulipize, yaani nataka hadi ulipize, hadi ufanyaje? Ulipize. Ndio maisha ya Wakristo wa sasa, yaani akifanyiwa kitu na yeye anataka amfanyie. Sasa iko hivi, unapoteza muda kama unamuomba, bora ubaki unalala tu, uwe unafanya ijulikane wewe ni mpagani. Lakini kama ni Mkristo ambaye unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, jifunze kuachilia msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Luka 17 mstari wa 4. Luka 17 mstari wa 4. Luka 17 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema hivi, na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Narudia tena. Na kama akirudi akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Je, huo moyo unao? Unao huo moyo? Amekutandika ngumi akaondoka, akarudi tena baadaye kidogo, bado umezubaa, kutandika nyingine, akaondoka, nimekusamehe. Anarudi tena, anagonga ngumi nyingine, anaondoka. Huo moyo unao? Moyo huo wa kusamehe unao? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alijua watu wengi hawatakuwa na huo moyo. Kwa hiyo ili sasa uwe na huo moyo, lazima ujue Mungu anataka nini ili wewe ufanikiwe. Maana yake nini? Usipotaka kusamehe, kinachotokea uchungu unazaliwa ndani yako, maana utaachilia maumivu ndani ya moyo wako, na kwa hiyo kuna vitu hautoweza kuvipata. Kwa hiyo sharti ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Akikukosa hata mara saba, akirudi kutubu, msamehe. Sikiliza, siri kubwa iko pale msalabani. Wakati Yesu anaangikwa pale msalabani, anasulubishwa pale msalabani, kuna siri kubwa pale.